Nirudi kwa wanaume vile vile. Allah tabaraka wa taala anasema kanuni ya maisha mle ndani, waashiruhunna. Naona amri hiyo, waashiruhunna, kaeni nao wake zenu. Kwa nini? Wema ni nini? Kalimatun shamil, ni neno lililokusanya kila aina ya mazuri. Yaani maisha ya ndoa hayataki maneno mabaya, hayataki vitu vibaya vibaya mle ndani. Na amri yoyote inayokuja kwa mwanamume automatically inamhusu nani? Mwanamke. Kwa hiyo kama mwanaume ameambiwa waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema, na amri hiyo hiyo wanawake wanaambiwa waishi na wame zao. Tumeelewana jamani? Maneno matamu matamu. Shehe wangu alikuwa anazungumza kwa mafumbo mafumbo. Mbusu mkeo shehe. We huna kazi nyingi kama Mtume, na alikuwa anawabusu wake zake. Huyu bwana alisema ile mwa, kama mlikuwa hamjaielewa, mimi napasua jipu. Wewe usije ukasema mimi mzee nimetoka mvi. Huyo Mtume kamuoa Mama Aisha akiwa na miaka mingapi? 50. Sasa 50 ni kijana. Na alikuwa anawabusu wake zake. Sasa we mwanamke kama mumeo hajakubusu, anza kumbusu wewe. Anza kumbusu wewe. Yaani kuna vitu mkivifanya humu ndani, yani kuna makosa yanafutika yenyewe automatically. Kabisa. Mpakie mumeo shadow zile anazozipaka afu mbusu mpaka ile rangi ibaki kwenye shavu lake. Wewe ndio mwanamke bora kuliko wote kwake. Habari mzito hizi. Sasa muda utoshi. Kwa hiyo tuishie hapa tu. Waashiruhunna bil ma'ruf. Karaha karaha ndani hazitakiwi, sheria haitaki mambo hayo. Karaha wewe ziache huko, humu ndani lete mambo mazuri tu.